Kwa hivyo tunataka tujue nguvu inayopatikana katika umoja. Jamii wanapokaa pamoja, wafanyi kazi ama wafanyi biashara wa mahali pamoja wanapokaa pamoja, na pia katika huduma ya Mungu. Mahali hapa tumeunganika pamoja kama watu ambao tumeunganika pamoja kama jamii ya Kristo Yesu. Katika huduma ya Mungu kuna nguvu pia watu wanapokaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposikia kuna nguvu inapopatikana na kwa watu wanapokaa pamoja, inamaanisha Mswahili akasema ya kwamba utengano ni nini? Ni udhaifu. Bwana asifiwe. Utengano ni udhaifu. Na pia nilipokuwa nikiendelea kujifunza nikapata ya kwamba ninaambiwa ya kwamba mtu shetani anapotaka kumchukua amfanyie kazi anamtoa kwa wengine. Bwana asifiwe. Maana anajua watu wakiwa pamoja katika umoja hatapata nafasi ya kupenya. Kwa hivyo anatoa mtu kwa wengine. Mtu huyu anaanza kuona ya kwamba wengine si bora kwake, wengine hawawezi fanya neno kwake. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasonga kando, anawaacha wengine, na hivyo shetani anamshughulikia kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza nguvu iliyo katika umoja. Tunataka kusoma kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 6. Mwanzo 11 mstari wa 6. Inasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Watu hawa ambao walikuwa pamoja, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akaona na akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja na usemi wao ni moja, nia yao ni moja, na watu hawa hawatazuiliwa kwa lolote. Tunapata pale historia watu waliojenga wakisema ya kwamba wanataka wajenge mpaka wamfikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hawa watu walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi moja, taifa lao lilikuwa moja. Kwa hivyo kama waliongea Kiluhya, si waliongea Kiluhya? Mtu aliambia mwingine niletee hiyo. Wakawa wanasikilizana na nia yao ilikuwa moja. Kila mtu alisema tunajenga mpaka tufike. Kwa hivyo wana mawazo moja na wana nia moja na mambo yao wanafanya pamoja. Kwa hivyo wale watu walianza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea na wakaendelea. Na mahali pale tunapata ya kwamba Mungu alipoona hivyo alichafua usemi wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapata nguvu iliyoko katika umoja. Inanifundisha ya kwamba watu wanapokuwa pamoja na waamue kufanya kitu watakifanya. Mke na mume wanapokaa pamoja katika jamii, katika nyumba, pendwa, katika nyumba, mwanzo wa mafarakano, mwanzo wa kukosa maendeleo, mwanzo wa kukosa kusonga mbele ni mama angalie huku, baba angalie huku, watoto waangalie huku. Ukiona jamii inayobarikiwa, jamii inayosonga mbele, ni mama ana usemi moja na baba. Mama na baba wana usemi moja na watoto, wanakaa pamoja, wanasikilizana, wanaambiwa tufanye hivi. Bwana asifiwe. Na wanaposikilizana wanasema tufanye hivi, na wanaanza kazi pamoja, utapata wanaendelea na wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utapata maisha yao inasonga mbele. Lakini jamii ambayo ina mgawanyiko, mama anasema pesa zangu ni zangu, yangu ni kwenda saluni, yangu ni kununua nguo zangu, yangu ni... Na baba naye anasema si mama anafanya kazi. Kesi mingi tumesikia baba anasema huyu mama anafanya kazi na hata hakuna kitu ananunua kwa hii nyumba, wacha hata mimi nikose kufanya nini, nikose kununua kwa sababu najua ako na pesa. Si unaona mafarakano imeingia katika jamii. Kwa hivyo kuna nguvu katika umoja. Watu wanapokaa pamoja, wanaposema usemi mmoja, wanapowaza wazo moja na wanaposonga mbele. Watu wale Biblia inasema ya kwamba walikuwa Hii ni kwa sababu tuko pamoja na tunasema usemi mmoja. Bwana asifiwe. Kunaharibika wakati ambapo mwingine anaanza kusema hivi, huyu anasema tuende huku, huyu anasema hapana, hatuwezi enda huku, tungeenda huku ndio ingekuwa mzuri. Huyu anasema tufanye hii, huyu anasema hapana. Na anaposema hapana tusifanye hii, si kwa nia nzuri, ni kwa nia ya kujinufaisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Anasema hapana tusifanye hii, na ni kwa nia ya yeye mwenyewe kupata faida. Wapendwa, wacha kufanya kazi ya Mungu pamoja. Kuna nguvu katika kufanya kazi ya Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 32 inaniambia ya kwamba mtu mmoja anaweza kimbiza watu 1,000. Mtu mmoja anaweza kimbiza watu 1,000. Na watu wawili wanaweza kimbiza watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii hesabu? Watu kama mtu mmoja anakimbiza 1,000 kwa hesabu iliyo sawa, watu wawili wangekimbiza 2,000, si ndio? Lakini Mungu anaongeza nguvu watu wanapokuwa pamoja. Kwa hivyo wanafanya kazi ya Mungu double. Watu wanapokuwa pamoja wanafanya kazi ya Mungu inasonga mbele, inakuwa kazi kubwa, inakuwa kazi isiyo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanapotengana, tumesikia utengano ni udhaifu. Watu wanapotengana, huyu anasema hivi, huyu naye anasema hivi, huyu anafanya hivi, huyu anasema huyu hajui kusema mzuri, mimi ndio naweza sema vizuri, mimi ndio naweza fanya vizuri, huyu hajui. Hiyo ni utengano na ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo ya Yohana, nisomee kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 13 na mstari wa 14. Ufunuo.
Sema, kisha nikaona roho wachafu watatu uliofanana na vyura wakitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za pepo wachafu zitendazo miujiza, nazo huwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya tayari kwa ajili ya vita katika siku ile kuu ya Mungu mwenyewe Mwenyezi.
Roho ambazo zinapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Biblia inatuambia ya kwamba roho mchafu anatoka katika vinywa vya vyura. Na usemi mmoja vyura, hapa ninaona ya kwamba kuna joka, alafu hapa ninaona kuna wanyama. Kwa hivyo wanyama pamoja na vyura pamoja na joka wanatoa neno moja, wanatoa sumu moja. Bwana asifiwe. Na inanifunza ya kwamba hivyo ndivyo roho chafu zinaweza fanya kazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata mwanamke mmoja ama mwanaume mmoja anatoka na roho chafu, anaanza kuambia wengine, anaambia wengine hii si sawa, tufanye hivi, tufanye hivi. Anaenda anaambia. Kwa hivyo wanapanga mpango, wanasema tukifanya hivi tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha tufanye kazi ya Mungu pamoja. Kuna nguvu katika umoja, kuna nguvu katika usemi mmoja, kuna nguvu katika ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapofanya kazi ya Mungu pamoja, watu wanapofanya huduma pamoja, watu wanapoishi katika umoja katika jamii, wapendwa, mambo inasonga mbele. Baraka zinawekwa mahali watu wako pamoja. Katika Biblia ya Zaburi mlango wa 133 mstari wa kwanza mpaka 3 inasema ni furaha iliyoje ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wakikaa pamoja kwa umoja inamfurahisha Mungu, inampendeza Mungu. Biblia inasema na mahali pale Mungu huwa anaamuru baraka zake.
Bwana asifiwe. Utaniambia ya kwamba watu wanakosana kawaida. Ndiyo, kukosana iko, lakini wewe kama mama, wewe kama mzee, usiwache sumu iliyopandwa katika jamii iendelee. Biblia inatuambia katika kitabu ya Mathayo ya kwamba jioni isifike kama hasira yako bado iko. Bwana asifiwe. Wewe mama umekosana na baba ya watoto wako, usiweke hasira mpaka mambo yaharibike. Na nikajifunza ya kwamba kuto kusuluhisha mambo yaliyoko katikati yenu mapema kunaleta sumu ya kudumu. Suluhisha mambo yaliyo katikati yenu mapema. Kama kuna jambo lilitokea, tengeneza mapema. Ukienda kule town utapata watoto machokora. Watoto wale wanasababishwa kukaa kule, wanasababishwa na jamii kutokuelewana. Mama anatoka anasema wacha mimi nitoke kwa sababu hapa sasa siwezi, kwa sababu ya kutosuluhisha mambo mapema. Mzee anasema wacha mimi nikae, nitaoa bibi mwingine, wa bibi ni wengi. Kweli kabisa ataoa bibi mwingine, lakini jamii ya kwanza itapata shida. Unapata mtoto anaenda kutembea, ukiuliza mtoto, mimi mwanakaa town, mara mingi huwa tunawauliza, na wewe unatoka wapi? Mtoto anakuambia mama yangu alitengana na baba yangu, na alipotengana na baba yangu, baba yangu alioa mwanamke mwingine, huyu mwanamke akatutesa, tukaamua kutoroka. Inasababishwa na watu kutokaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mngefanya maendeleo kubwa, mngesonga mbali, lakini utengano unaondoa maendeleo. Mama amepata pesa yake, badala wakae na baba waseme tufanye hivi, tufanye hivi kwa umoja. Unasikia mama anasema hapana, hivi hivi, mmoja wake sumu inaingia na sumu inamwaga, na sumu inamwaga uharibifu, sumu inamwaga kutokuelewana, sumu inamwaga kutokusonga mbele. Wapendwa, wacha tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kutokukaa pamoja inafanya mtu afanye mambo yake bila anataka. Unajua mwingine anaweza sema kwa sababu hawa hawataki kufanya hivi na hivi, wacha sasa mimi nikae nyumbani, siendi kanisa yao. Si ni ukweli? Kwa wakati mwingine mtu anaamua sitaki kwenda kanisa kwa sababu wanafanya hivi na hivi na hivi. Utengano ni kitu ambacho ungeongea, ungesuluhisha, lakini unasema sitaki kufanya hivi kwa sababu ya hii. Jitanishe mkutano mwenyewe, ujiulize chenye unafanya ni mzuri, chenye wewe unafanya kinamtukuza Mungu. Unasema wache niwache huyu mwanaume niamue kuondoka. Utaondoka ndio, lakini angalia mbele utakapoondoka, angalia watoto uliowazaa utakapoondoka, ni faida gani itaonekana kwao? Maisha watakayokuwa nayo ni magani? Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia ama ukikaa chini ukianza kuangalia, unapata mpendwa, wanaume ni wale wale, wanawake nao ni wale wale tu, na hata watoto si ni wale wale. Challenges ziko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tusuluhishe challenge zenye ziko katika maisha yetu, tusihepe. Bwana asifiwe. Hata kanisani unaweza ongeleshwa vibaya, unaweza ongeleshwa vibaya hata na kiongozi. Na sasa ukitoroka ukienda kanisa ingine, siko na kiongozi, na mwingine naye kama atakuongelesha vibaya bado utasonga. Na labda ule penye unaenda utaongeleshwa vibaya kuliko huyu mwenye alikuongelesha hapa. Utarudi kwanza kupima ukasema afadhali yule. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna challenge imetokea katika maisha yako, kanisani, nyumbani, mahali pako pa kazi, mpendwa, suluhisha. Suluhisha. Bwana asifiwe. Na ukubali kukaa na watu, kubali kuishi na watu, kubali kutembea na watu, wacha kujitenga na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujitenga na watu, kubali kutembea na watu, kubali kushiriki na watu, usibaki peke yako. Bwana asifiwe. Unaweza ukamuomba Mungu ya kwamba Mungu, ni umemuomba Mungu, umefunga, umeomba na kulia, unataka Mungu akutendee jambo fulani. Bwana asifiwe. Na wakati unaomba Mungu akutendee jambo fulani, Mungu anakuletea watu. Si Mungu anakuletea mtu. Unataka Mungu akutendee jambo fulani, Mungu anakuletea watu mbele yako. Na jambo unalotaka utendewe liko ndani mwa hawa watu. Bwana asifiwe. Mfano wewe umemwomba Mungu, nataka kazi, hauna.
Siku moja nilijifunza kutokumdharau mtu. Nilijifunza kutokumdharau mtu. Mpendwa, usimuone mtu leo, usimuone vile mtu ako ukamdharau. Maana hujui kesho yake, si ni kweli? Haujui kesho ya mtu. Unaweza ukamdharau mtu hivi kwa sababu hana chochote anaweza kukusaidia, lakini haujui kesho ya huyu mtu ni nini. Huenda kesho utaenda kwa huyu mtu kuomba msaada. Bwana asifiwe. Hatujui siri zilizoko katika siri za Mungu ndani ya huyu mtu, haujui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, kukaa na watu vizuri, kukaa na watu kwa ushirikiano, kukaa na watu pamoja, kuna nguvu. Kuna nguvu kukaa na watu pamoja. Kuna ushindi kushirikiana na watu. Kuna ushindi kuongea na watu kwa heshima. Bwana asifiwe. Sasa unamchukulia tu dada yangu hapa akikuja kumuongelesha huyu naye ataniambia nini? Ukabadilisha uso yaani umemwona yeye naye ako na nini? Na mwingine anapokuja kuongelesha unasema hey, karibu. Unaongea na yeye kwa heshima. Haujui jibu la maombi yako liko ndani ya yule unayemdharau. Bwana asifiwe. Ni Mungu amemleta mbele yako. Pokea kila mtu Mungu analeta mikononi mwako na uweze kukaa na yeye kwa umoja. Uweze kumheshimu. Bwana asifiwe. Uweze kutembea na yeye kwa heshima. Uweze kumchukua vile alivyo. Bwana asifiwe. Sijui sisi huwa tunafanya namna gani? Si Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maana kuna mitengano katikati yetu. Si ni kweli? Si mitengano iko? Ama hakuna? Kuna mitengano katikati yetu. Unaona kikundi fulani kinajipanga kwanza na kikundi kinabuniwa na mtu mmoja. Mtu mmoja anabuni kikundi. Unaona anaenda kwa mwangalia yako mwenye anaona udhaifu. Wapendwa, usiwe point ya udhaifu. Mama, usiwe point ya udhaifu. Mtu mwenye ana nia mbaya, anataka kuharibu huduma, anakuchukua wewe, ndio anataka kukutumia kuharibu huduma. Usikubali. Bwana asifiwe. Usikubali kuwa point ya udhaifu. Ati mtu anakuja anakuambia unaona hii, huyu naye anafanyaga namna gani? Huyu na hiyo yenye umeongea ndio ingekusaidia. Hapana. Bwana asifiwe. Uwe na ujasiri na uwe na msimamo wako. Na ukubali kushirikiana pamoja na watu. Ufanye kazi ya Mungu pamoja na watu. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu anataka kukuburuta kando, wacha yeye abaki huko. Wewe shirikiana na watu. Songa na watu mbele. Maana kuna ugumu, kuna ushindi. Bwana asifiwe. Kuna baraka katika kukaa pamoja. Tukikaa pamoja mahali hapo tuambiane tunataka kufanya hii. Tunaona nguvu za Mungu zilizofanya kazi. Yaani watu wanaambiana leo tunataka tujenge na tunataka tujenge mpaka tumfikie Mungu. Biblia inaniambia mahali pale walijenga. Walisonga, walisonga, walisonga. Hiyo ikawa tisho. Hawa watu wanaendelea kusonga, wanaendelea kusonga. Tutafanyaje? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukikaa pamoja kwa umoja tunaweza fanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Tunaweza fanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alisomea kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 1:10.
Inasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene pamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mkiwa katika nia moja na shauri moja.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Samaki. Samaki ni mboga mzuri. Na tena iko na bei kali, si ndio? Mama kanisa ni mfanyabiashara wa samaki. Nikiuza tu samaki tano zile za 200 200 nimepata shilingi 1,000. Alafu leo ninaleta shilingi 100, ninasema ya kwamba mimi sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina pesa. Na makombi yangu hapa anajua tu, si yeye tunafanyanga na yeye biashara huko town. Yeye huwa anajua vile huwa anauza, anajua ninauzanga pesa. Sasa mimi nami nimetengeneza mwingine, nimekuja kuongea na mke wa mchungaji, nimemwambia unasikia vile wanasema tutoe 2,000, wacha tusitoe. Unaona kikundi, mtu anayewachilia sumu ndani ya watu anaambia yeye tusitoe, huyu naye ameenda anaambia mwingine. Kwa hiyo tunakuja na tumejikausha, na watu wazima si ni watu wazima. Mpendwa, kama unajitoa kwa wengine na kama unafanya kazi peke yako, wacha nikwambie, unaondoa laana. Unajua, unaweza jiuliza wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza, Mkristo anaweza laaniwa? Na ninapata kuna laana Mkristo anaweza pata. Bwana asifiwe. Mkristo amekataa kutembea na wengine pamoja. Bwana asifiwe. Mkristo anakuja katika kanisa la K.A.G BIKEKE, yeye ameokoka vizuri, lakini ametoka katikati ya wengine, yeye ako tu kimwenye. Kumbe tunaweza kaa hivi na tuko pamoja, si kweli? Tunaweza kaa vile tumekaa kanisani hivi na tuko pamoja, na hata mawazo ya watu, kila mtu mawazo yake iko tofauti tofauti. Kwa hivyo Mkristo amekuja mahali hapa na hayuko pamoja na wengine. Wengine wanaposema tuende hivi, yeye anakuanga tu amepandwa kuambia watu geukeni, badilikeni, fanyeni. Na anajaribu sana mpaka aone amewini mtu. Anageuza watu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Si Mungu akusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. Na Mungu akitusaidia tukiwa pamoja, tutafanya kazi ya Mungu isonge mbali. Tutafanya huduma ya Mungu ipendeze. Watu wanapopita kule nje watafurahia kazi ya Mungu, wataona Mungu ni mzuri, wataona kazi ya Mungu ni nzuri kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watakapotuangalia watamwona Mungu ndani mwetu. Watakapoishi wataishi kupendezwa na kufurahishwa kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia tuweze kulia pamoja, tuweze kufanya pamoja, tusonge mbele pamoja. Bwana asifiwe. Haijalishi wewe unafanya shughuli gani. Mimi ninasema haijalishi unafanya shughuli gani. Ushuhuda watu wako nayo hapa. Wapendwa, watu wako na ushuhuda. Hata juzi nimepata ushuhuda mwingine ya kunitia moyo. Ndugu yangu mpendwa akisema mimi niliendesha baiskeli na sasa ako na pesa mingi, ako na mahali pazuri, ako na magari. Kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Utengano unakunyang'anya vitu. Bwana asifiwe. Mimi nimeenda kuuza masamaki huko town. Nitauzia nani kama natengana na watu? Nitauzia nani kama sipendi watu? Watu wakikuja naongelesha vile nataka. Nina mtu nitauzia. Na pesa iko ndani ya hao watu. Nataka niwaongeleshe mzuri, nishirikiane nao waniletee pesa. Bwana asifiwe. Wapendwa, umoja una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umoja una nguvu. Umoja una nguvu. Na nguvu za umoja zinasongesha mtu mbele. Bwana asifiwe. Umoja una nguvu. Umoja una nguvu, wapendwa. Wakati umemwomba Mungu akusaidie, Mungu amekupatia watu. Watu hawa ndio watakufanya usongee jambo lenye ulikuwa unahitaji. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu huku kwa shamba la Korino. Amekuwa rafiki yangu muda mrefu, tumefanya na yeye biashara muda mrefu, yaani customer. Sasa juzi alikuja tena nikamuuliza, siku nini siku hizi? Akaniambia mimi nimekasirika na watu ya Bikeke. Nimekasirika sana na watu ya Bikeke, wananiibia. Nikifunga kuku wanaiba. Nikifanya nini wanaiba. Hata nimekasirika mpaka soko siendi. Bwana asifiwe. Wewe unaweza fanyiwa vibaya na mtu ujione unakasirika. Bwana asifiwe. Unaweza fanyiwa vibaya na mtu ujione unafanya nini? Unakasirika. Msamehe mtu na muende pamoja. Samehe Unasikia kutema mate. Wacha kujitenga na mtu, msamehe, maana Mungu alileta msamaha. Samea mtu na muende pamoja. Bwana asifiwe. Kwani ukimsamehe mtu utakufa? Utakufa? Hautakufa. Wakati mwingine umekosa kumsamehe mtu na unahitaji kitu. Hata mtu amekuja tu kukuomba. Ninajua tu mama huyu ako na duka, nikienda anikopeshe sukari atanikopesha. Na nilichukua uadui. Nilichukua huyu mama uadui. Na leo hii nataka sukari. Na nimelemewa kabisa. Nitaenda wapi? Si mimi nitaogopa kwenda kwake. Shirikiana na watu. Shirikiana na watu. Awe mtu ako kiwango gani? Awe vile unavyomuona. Awe vile unavyomchukulia. Wewe ujione bora kuliko yeye. Wapendwa. Wapendwa. Wakati mwingine unaweza jiona bora kuliko mtu. Na kesho mtu anakuwa bora kuliko wewe. Si ni kweli? Kesho yule mtu atakuwa bora kuliko wewe. Na ulimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tufanye kazi ya Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Kundi ambalo limegawanyika, kundi ambalo limegawanyika. Nikisema kundi, familia ambayo imegawanyika, familia ambayo imegawanyika, hakuna baraka za Mungu ndani mwake. Hakuna baraka za Mungu katika familia ambayo imegawanyika. Haijalishi mapato yetu ni kiasi gani. Mpendwa, haijalishi. Wamama wajanja wajanja, si kuna wamama wajanja wajanja ama hawako? Hey. Bwana asifiwe. Mumama mwenye mwanaume akimpatia shilingi 500 fanya budget, anawekanga ingine wapi? Anaweka kando. Anamwibia mwanaume. Inamaanisha anajibia yeye mwenyewe. Imagine unajibia wewe mwenyewe. Unajibia. Bwana asifiwe. Mwanamke anaficha. Mwanaume amenunua mahindi ama amevuna mahindi, ameweka kwa store. Mwanamke unangojanga mwanaume ametoka, unakuita mtoto. Kundi ambalo limegawanyika, unaita mtoto achukue mahindi afanye nini? Aende auze. Hiyo pesa ufanyie mambo yako. Umeona kuna mgawanyiko hapo? Inaharibu baraka ambazo Mungu ameleta katika familia. Na unajua watu wanapoangalia katika jamii, siku moja mimi watu walipata mtoto point ya udhaifu kwa familia yangu, alinitesa sana. Watu wanapoangalia kule nje, kuna watu wa uharibifu, kikundi cha uharibifu. Wanapoangalia katika hii familia wanaona mwanamke ndio mdhaifu. Wengi watakuja wanakuambia si unipe. Wanakuja wanakuambia si unipe, unachota unafanya nini? Unapeana. Wanakuja wanakuambia mambo machafu ya kuharibu ndoa yako. Watakuambia hata ubaya katika mume wako kwa sababu wamemuona wewe ndio weak point, wanapitia kwako. Ili wapate vitu katika boma hii wanataka wewe. Kwa hivyo unakuwa na marafiki wengi. Bwana asifiwe. Marafiki wengine watakuja kukwambia tumemwona mume wako mahali na mwanamke. Na sio hiyo, wanataka kitu katika hii boma. Wanataka kitu. Bwana asifiwe. Watakapokuambia roho yako inachafuka, wanakuambia wanataka. Unajua kuna wanawake mpaka wanabeba mpaka vitu kwa nyumba, masufuria kwa nyumba, wanachukua makuku. Mpendwa, usiwe mwanamke kama huyo. Si Mungu atusaidie. Unachukua makuku, unachukua nini? Unaenda kuuza. Leo hii unaweza niambia mwanaume yako ako namna gani, hata kama amefanya mambo yasiyokufurahisha, wewe endelea kumwomba Mungu na uendelee kushirikiana na yeye. Katika ushirika utapata nguvu. Katika ushirika utasonga mbali. Katika ushirika watoto wako watabarikiwa. Unajua watoto wanapopata laana wakati wazazi wametengana. Bwana asifiwe. Wazazi wanapotengana ndio mwanamke anaanza kumuona vile alichagua mwanaume wa sura mbaya. Wakati ubaya umeingia. Na wakati mwanaume alichaguliwa na mwanamke, alimuona anapendeza. Alimuita majina yote mazuri. Alimuona ni mzuri. Hangelala, hangekula bila kumpigia simu. Lakini leo anajiona vile alichagua vibaya. Kwa sababu pando la utengano limeingia katika familia. Bwana asifiwe. Pando la utengano limeingia katika jamii. Vitu inaanza kupitia mlango ya nyuma.
Mwenyewe. Yaani mtu anajibia mwenyewe. Si Mungu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ujue wakati mtu wa nje anapokuona na anapokutumia, anapofika kule nje anakusengenya wewe. Yamekutumia kupata chenye amepata, bado anakusengenya. Mume wako ametoka kushinda nje kutafuta, mtu wa nje anakutumia wewe kupata na anaenda kukusengenya wewe kwa wengine. Si Mungu atusaidie. Wapendwa, umoja una nguvu. Bwana asifiwe. Umoja una nguvu. Mgawanyiko inafungua milango, inafungua njia, madirisha za adui kuingia katika familia. Inafungua madirisha za adui kuingia katika jamii moja, watu wanaofanya kazi pamoja. Uadui mahali penye kanisa moja, mgawanyiko. Bwana asifiwe. Mpendwa, sasa wewe unawacha jamii yako. Jamii yako ni Kenya Assembly BIKEKE. Baba yako ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo umetoka, umemwacha baba yako, umemwacha mama yako. Leo umeenda kuungana na mababa na wamama wa makanisa zingine. Alafu sasa unaanza kusengenya nani? Baba yako. Unaanza kumsengenya baba yako kwa huko nje, kwa mababa za watu wengine. Umeenda huko kwa friends huko. Umeenda kwa jeshi la wokovu huko chini. Unaenda kusengenya baba yako kule nje. Si Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mgawanyiko inapatia adui nafasi. Bwana asifiwe. Mgawanyiko inampa adui nini? Nafasi ya kupenya na kuingia katika familia. Na adui anapoingia katika familia analeta uharibifu. Familia itaharibika, vitu mingi zitaharibika, watoto wataharibika, mambo mengi yataharibika katika familia kwa sababu mgawanyiko imeingia na inampatia adui nafasi ya kuingia katika familia. Bwana asifiwe. Mgawanyiko inafanya mbingu zifungwe. Bwana asifiwe. Mbingu za baraka. Maana Biblia imetuambia katika kitabu cha Zaburi 133, ni furaha iliyoje ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mungu anaamuru baraka. Kwa hivyo migawanyiko inafanya mbingu zifungwe. Maana Mungu hawezi leta baraka zake mahali watu wamegawanyika. Mungu anaangalia ni wapi watu walio na amani na anamwaga baraka zake mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo migawanyiko inafanya mbingu zinafungwa. Katika kitabu cha Yakobo 3:16. Yakobo 3:16. 3:16. Yakobo 3:16. Mwenye amepata mahali pale. Inasema hivi: maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana asifiwe. Mgawanyiko. Bwana asifiwe. Inasema mahali pale pana wivu, mahali hapo pana ugomvi, na inasema mahali pale pana machafuko ya kila aina. Umeona mahali mgawanyiko iko. Kwa hivyo mgawanyiko inafanya mbingu zifungwe. Mahali pale penye pana wivu, pana ugomvi, pana machafuko ya kila namna, mahali pale Mungu habariki, aleti baraka zake mahali pale. Mungu analeta baraka mahali kuna amani, mahali kuna upendo. Bwana asifiwe. Wacha tupendane wapendwa, Mungu alete baraka zetu katikati yetu. Migawanyiko itaua maono. Si tulikuwa na maono? Tunafikiria kama familia mwaka inaanza, na mara nyingi watu hupanga maono ya mwaka. Mwaka imeanza, watu wanasema mwaka huu tunataka tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Katikati ya mwaka mmekorogana, familia mmekorogana. Mama ameangalia huku, baba ameangalia huku. Hiyo maono hii itatimia kweli? Mgawanyiko inaua maono.
Inafanya mambo mliyoyapanga kuyafanya hamwezi kuyafanya, maana mmegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mgawanyiko inazuia upako wa Mungu. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu sisi tunamtumikia Mungu. Kwa hivyo tunapogawanyika, upako wa Mungu utakosa kutembea katikati ya watu wa Mungu, maana sisi tumegawanyika. Bwana asifiwe. Mtu hata akisimama mbele kusema neno la Mungu, mwingine anamunyizia mpaka anatema maji. Si ni ukweli? Unanyizia mpaka unatema mate. Mtu anasimama kusema neno la Mungu na huyu anasema nini? Wewe uso unafanyanga tu hivi ukibadilisha mastaili kwa uso, kwa sababu umemdharau. Mtumishi wa Mungu amesimama madhabahuni anatoa neno la Mungu. Lisikie neno la Mungu. Mgawanyiko inaondoa upako. Si Mungu akusaidie. Utabarikiwaje na neno la Mungu kama umedharau mwenye analitoa? Utabarikiwa kweli? Hautabarikiwa. Mtu analitoa neno la Mungu na wewe uko na msengenya na mwingine hapo kando. Si Mungu atusaidie? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapata mgawanyiko inazuia upako wa Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunatakana tukue katika roho, tukue katika kiroho. Na